Uliwakuta, iwe ni Wagogo au uliwakuta hapa, wewe hakikisha umekuja mahali hapa kwa wito maalum. Unaelewa Mboma? Umekuja mahali hapa kwa wito maalum. Ananielewa aseme amina nguvu nisikie. Ananielewa aseme amina ya nguvu. Tatizo linalokamata walokole wengi na Wakristo wengi na watu wengine wote wengi ni kwa sababu wanashikamana na watu waliowakuta. Hilo ni tatizo kubwa. Hebu angalia wana wa Israeli wanavyoenda kuendelea. Nisomee kule Kutoka sura 32 mstari wa 7 tu. 32 nisomee pale kama umefika Kutoka. 32:7. 32:7. Anasemaje? Utagundua wenyeji ni watu wanaharibu mwelekeo. Narudia, wenyeji ni watu wanaokuharibia mwelekeo, hawafai kabisa. Narudia, hawafai. Nataka binti yangu Jeni siku zote. Jeni aliamua tu kuambatana na prophet. Na wana lugha tofauti. Jeni mwenyewe siku kama mnafahamu Jeni Bonge. Ni wangapi wanafahamu Jeni Bonge? Jeni Bonge, nyosha mkono wako ujue wakufahamu. Huyu ndo alinunulia kiti changu cha kwanza cha huduma. Kiko pale kwenye media pale. Yaani yeye anajua naambatana na babangu. Simwachi muda wangu wote. Najua anamtumikia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote hakikisha wananielewa tu. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Usikubali kuambatana na watu ambao sio wa hatima yako. Achana nao. Utapoteza muda, utazunguka, tutakuzika tu, huna kitu. Ukifika kuna watu ambao nilikuja nao kwa Dodoma. Mzee, nilikuja nao kwa Dodoma. I'm telling you, wanafanana kabisa na Wagogo hapa. Wagogo ni watu wazuri sana. Lakini sisi Mungu anapokuleta sehemu, badilisha hawa Wagogo, sema amina, ili wao wafikie ndoto zao. Wajione kwamba ni watu muhimu kwenye maisha. Sio wewe unakaa pale, hey, ukumita hai, ubora sana miguru. Hey, ubora sana miguru, si utulia chiche kipa. Ndivyo nini alinene. Yaani wewe hey, hey, hey. Kuna lazima ufike mahali onyesha kwamba wewe hujaletwa Dodoma bahati mbaya. Mtu mmoja sema amina Bwana. Nitakwenda kusomea andiko. Wagogo wanamhitaji mtu ambaye atoke mbali, aje awainue, awatoe kwenye kuombaomba, awatoe kutoka kwenye kutegemea watu wengine, wao watu walio bora tena. Baba anaposema nisimseme mtu hapo, hata Wangoni kule unawaambiaga Wasukuma wakienda Wangoni nasema msikubali kufanana na Wangoni. Mtabaki hapo nasikia hii palikwenda, hii palikwenda Yesu kama bovu hii nyumba hii palikwenda. Haya mambo ya kishetani. Fika mahali umeletwa, umeenda huko pale Iringa, wewe nenda tu sema tu pale. Wana lugha za ajabu ajabu, sio ni yangu segi, sio nini. Chukua hizi lugha tutacheki. Utabaki hivi hivi, hasira za kihee ziko pale. Zimekaa kijinga kijinga tu. Lazima mimi sijakasirika. Wangapi wananipenda? Unajua kuna mila fulani hivi, kuna milango ya mashetani kupitia hizo mila, na hizo mila ndio zimekamata nafsi za watu. Ukimkuta Mkuria wa kike bila kupigwa hajapendwa. Yaani nafsi na utani, tunaua. Yaani Mkuria wa kike, mia hamna. Mkuria wa kike umlee tu vizuri eti, umpe chakula baba, aende kununua vyakula, atakufanyia fujo, anataka mpaka siku moja apigwe kwanza ndio anapendwa. Ndio maana msukumo wa kike yeye anachojua msukumo wa kike ni kuonewa huruma. Ndio maana anapoongea yaani umekaa hivi. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibia nafsi zao. Mnasikia pointi hapo? Nimesema mtu usimwache akaharibia nini mwelekeo uliokuwa nao. Sijasema hiyo. Usimwache mtu akuharibikie nini? Akuharibu. Umekuja hapa watu show kwamba wewe hukuzaliwa Dodoma, lakini umekuja hapa kwa malengo maalum ya kuifanya Dodoma ikuige wewe. Kama ni hawa watu wako hapo, mseme amina. Kama Amina.